Na tarehe kesi kwanza itakuja kusikilizwa tarehe 20, msisahau hilo. Lakini kuna jambo ambalo nataka niwaambie Watanzania, kwa nini tunakuja mahakamani? Wajibu wetu mmoja ni kuisaidia serikali, kwa sababu waziri mkuu hajui walichopitisha bungeni, spika hajui walichopitisha bungeni, wabunge hawajui walichopitisha bungeni. Kwa hiyo nchi haijui walichosaini. Kwa hiyo hata Mangungo tunamsingizia. Mangungo alijua angalau ni mkataba. Wao wanawadanganya wananchi kwamba, na niwaambie categorically kwamba uongo na propaganda imekuwa ikienezwa na serikali kwamba eti sio mkataba, ni makubaliano. Tunawauliza, kuanzia lini bunge inaruhusiwa kuridhia makubaliano? Kwa kusoma ibara ya 63 ya katiba yetu, wapi bunge linaruhusiwa kujadili na kuridhia maridhiano? Bungeni walisema ni mkataba. Walipotoka huku nje tukawaambia mkataba wa rasilimali huwezi kuupeleka bila consultative process na wananchi. Wakasema msiwe na wasiwasi, hatujasaini, huo sio mkataba, huo ni makubaliano. Naomba mkasome Hansard za bunge. Hawa wamepitisha mkataba. Na kuna lingine nawakumbusha wananchi, tunachofanya mahakamani ni hatua ya kwanza kupata tafsiri ya mkataba. Hatua ya pili inatakiwa ifanywe huko ya kumtaka spika na waziri wa miundombinu na katibu mkuu wake na katibu wa bunge wajipime na kuondoka kwenye nafasi zao. Hiyo hatua sio ya kimahakama, ni hatua ya walipa kodi wa Tanzania ambayo hata sisi tunaiunga mkono. Kwa hiyo ukiniona hapa mahakamani naenda kuvua ili jona tai, navaa raia wa Tanzania, naanza kupeleka elimu hii, kwa sababu kwanza tumedanganywa, serikali imetukosea heshima kwa kuendelea kutudanganya kwamba hatujasaini mkataba, watasaini. Kuna kitu wanawachanganya sana Watanzania, wakisikia maneno wanajua ni kitu cha kitaalamu. Hii ni IGA, kuna host government agreement itakuwa improved, a binding contract. Mkataba ni huu tulio usaini sasa. Na wanawadanganya wananchi kwamba kutakuwa na haga au HGA ambazo zitafanya kazi kwa kutumia sheria ya ndani, lakini pale pale wakaweka kifungu kinachosema ita apply kwa law of England vile vile, English law. Unajua kwa nini wanaweka English law? Wanaweka English law kwa sababu hawa DP World wamekubaliana na hawa madalali wa mali za umma kwamba mgogoro ukizuka, kimbilieni kufungua kesi nje ya nchi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.